Mtazamaji wa Vipaji TV, kama tunavyoendelea, I think hakuna haja ya kuexplain sana, maelezo utayachukua ya kwenye kipindi kilichopita. I think unajua ni kipindi gani. Kwa hiyo kama hujui, kazi yako ni kufuatilia vipindi vingine. Ukijua tu tuko engo kama hizi, unajua ni kipindi gani. Sio kila siku lazima tena niendelee kukaa na wafafanulia fafanulia. I think nyinyi watu wazima mnaelewa ni kipindi gani. So labda cha kuwatambulisha tu ni nani ambaye nipo naye leo, jitambulishe.
Anaitwa Aranaizo. Aranaizo na jina lingine ni Hospitality pia. Kwa hiyo ukiniita vizuri zaidi unaweza ukaniita Aranaizo aka Hospitality, mtu mmoja tu mwenye ukarimu wangu.
Kama mtu asipokuita vizuri anakuhitaji.
Inabidi aninong'oneze sasa hapo, maana yake atakuwa aniite tena, inabidi aninong'oneze.
So Aranaizo ni wa shughuli gani? Ni dokta, ni nini? Au jieleze vizuri zaidi.
Aranaizo mimi nafanya comedy, kusherehesha.
Kwa hiyo kusherehesha na comedy ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja?
Ni kitu kimoja hicho, ni kitu kimoja.
Kusherehesha ni kufanyaje?
Kusherehesha ni kufanya watu wafurahie uwepo wako, na comedy ni kufanya watu wacheke.
Kwa hiyo unafanya vitu vyote viwili au hicho ni kitu kimoja?
Nafanya vitu vyote viwili.
Sanaa yako umeanza lini?
Sanaa yangu sasa hivi inaenda kama mwaka mmoja sasa hivi kwenye sanaa ya comedy.
Na hujafanikiwa.
Sio kwamba sijafanikiwa, nimefanikiwa kwa namna ya nyingine, lakini sijaa tu na magari na nini, lakini nimeshafanikiwa kwa namna ambavyo mimi nilikuwa nataka.
Sasa si ndo uongee umefanikiwa nini? Kuna watu hapa wanashawishika nao wanataka kuanza comedy. Kwa hiyo lazima waelewe umefanikiwa kitu gani, be specific.
Katika mafanikio kwamba nimeweza kupata marafiki wengine wapya, nimeweza kufika hapa ambapo nipo Vipaji, na nimeweza kutambulika pia na watu wengi sana.
Lakini mi sikutambui bado. Sikutambui. Watu wengi akina nani waliokutambua sasa?
Walionitambua ni wengi, mimi sasa nikawataja, lakini ni wengi sana wamenitambua, ni wengi sana. Wewe huenda ukaja hujanitambua kwa sababu labda mara nyingi unakuwa busy.
Una uhakika mi nakuwa busy?
Huenda labda unakuwa busy, maana yake sasa hivi mambo ni mengi, watu tuna mambo mengi na nini. Kwa hiyo huenda labda unakuwa busy ndio maana hujanitambua, lakini wengi wameshaweza kunitambua.
Anyway, Instagram unatumia majina gani?
Instagram natumia jina kama Aranaizo_.
Na mitandao mingine?
Mitandao yote kama Facebook natumia Aranaizo page, TikTok natumia Aranaizo TZ na YouTube pia ni Aranaizo TZ.
Kwa hiyo target yako ya kufanya sanaa hasa ni ipi?
Target yangu ni kwamba watu tu watambue kwamba hata kitu ambacho kinahuzunisha wanaweza akacheka vile vile, kwamba cha msingi yani ni kuwatengeneza wasiwe na fikra potofu kwamba wakiwa kwenye jaribu wanapaswa kusikitika. Hapana, ni kwamba wanaweza akafurahia vile vile hata kama wapo kwenye jaribu. Hiyo.
Kwa saizi wana fikra potofu.
Sasa hivi fikra wanazo zipo sawa, lakini bado hawajatambua wazitumiaje fikra zao.
Kwa saizi hawajitambui.
Sasa hivi wanajitambua, ila wanashindwa kuelewa kwamba wazitumiaje fikra zao.
Kwa hiyo sio waelewa.
Kwa namna yao wanaweza kawa waelewa, lakini kwa namna ambavyo inabidi waishi huenda wakawa sio waelewa.
Ndio maana wewe umekuja ili kuwaelewesha vizuri zaidi.
Sijaja ili kuelewesha, ila inabidi wao watambue, kwa sababu mwisho wa siku wao wana maisha yao na mimi na maisha yangu. Kwa hiyo inabidi tu watambue kwamba hata kitu kibaya kinaweza kikawafurahisha.
Kwa hiyo umeanza kuwachamba mashabiki kwamba wao wana maisha yao na wewe una maisha yako, si ndio? Kila mtu afuate yao.
Hapana, sio kwa maana hiyo, lakini waelewe tu kitu kimoja kwamba tupo pamoja, lakini sio kwenye kila kitu.
Kitu gani hicho ambacho hampo pamoja?
Kulala pamoja,
Wao wamesema wanataka kulala na wewe pamoja.
kuwa pamoja muda mwingi. Huenda hawajaniambia kwamba wanataka kuwa na mimi muda kulala na mimi, lakini kwenye maisha ya kawaida kuna ni vitu ambavyo inabidi wavifanye, ni lazima. Hawezi kulala,
Wao wamesema wanataka kuwa na wewe pamoja.
hawajasema, isipokuwa
Au ni wewe ndo unataka kuwa na wao pamoja?
ni mimi ambaye nataka kuwa nao pamoja, kwa sababu mimi bado mimi zaidi ndo nawahitaji zaidi.
Unazungumziaje saizi wasanii wengi ni lazima aandae kiki fulani ndo atoke? Bila kiki hata ukifanya sanaa nzuri ni lazima utaporomoka tu. We unazungumziaje hilo? Umetuandalia kiki gani?
Mimi kama mimi sijaandaa kiki yoyote, lakini kwa wasanii mimi naelewa kwamba Hata gari ili liondoke inabidi utoke na gia namba 1. Kwa hiyo huenda labda waga wanataka ile spidi ya kutoka. Lakini hata bila kiki mtu unaweza kutoka tu.
Kwa hiyo umejipangaje ili utoke? Kwa sababu sanaa si umeanza sasa, unaenda huko pembeni, unatoka nje ya frame, unaonekana sio mzoefu na nani na mambo ya kamera, sio?
Kamera hii kwanza naiogopa hapa, nipo tu nimesimama ila naiogopa kwanza.
Sasa utakuwaje star na unaogopa kamera?
Mimi sipo, mimi si watu, mimi nataka waniangalie watu kama kamera hazita ni kamera kwanza haziniangalii, mimi nataka tu waniangalie watu, inatosha.
Kwa hiyo ikitokea saizi Diamond au Harmonize au mtu mashuhuri yoyote amekuita, ukaonana naye, kipi cha kwanza utazungumza naye?
Nitaanza kulia tu. Siwezi kuongea naye chochote. Nitalia, nitalia baadaye nitaaga, nitaondoka.
Utaaga dunia.
Nitaaga miguu, nitatembea.
Haya, sio mbaya. Uko kwenye mahusiano?
Mimi sipo kwenye mahusiano, lakini kuna mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na mimi. Kwa hiyo mimi kama mimi sipo kwenye mahusiano.
Kwa nini sasa una date na mtu ambaye yuko tu kwenye mahusiano na wewe, na wewe haupo naye kwenye mahusiano?
Yeye ananitaka lakini mimi sijawa namhitaji bado. Sijawa nipo nataka kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi.
Kwa upo single.
Sipo single kwa sababu kuna mtu yupo kwenye mahusiano na mimi. Kwa hiyo sipo single. Nikisema nipo single maana yake nitakuwa namkosea heshima.
Kwa hiyo hauenjoy kwenye hayo mahusiano.
Mimi mahusiano yangu sijawahi kuyaenjoy kwa sababu sijapata faida ya 100%.
Unachotaka nini ili mtu akupe ili uenjoy kwenye mahusiano yake?
Ambacho nataka kwenye mahusiano mimi nataka, ambacho waga nataka ni upendo, lakini kwa sasa hivi ni kwamba bado sijawa nimehitaji, ila wakati ukifika nafikiri hata siponipa kila kitu nitaenjoy tu.
Ulishawahi kuzini, yani kukutana kimwili pasipo utaratibu?
Nilishawahi. Nasema mara moja ni mara nyingi, kwa hiyo nilishawahi.
Umeshashiriki kama mara ngapi hivi na watu wa design gani?
Kuna ile kushiriki ukweli ukweli na ile kushiriki kiuongo uongo. Mimi
Tufafanulie sasa. Si wengine hapa bado wageni na hayo mambo, ndo tunataka tujifunze kutoka kwa wewe mtu wa sanaa, utufundishe huko kushiriki ngono kiukweli ukweli na kiuongo uongo ndo kukoje.
kushiriki kiukweli ukweli ina maana una date na mtu kwa matarajio ya kupata mtoto. Kushiriki kiuongo uongo maana yake una date na mtu kwa matarajio tu date, yani usex tu afu uondoke. Ni hivyo. Kwa hiyo kifupi mimi mara nyingi maana yake nimedate kiuongo uongo sana.
Ulishawahi kutoa rushwa ya ngono?
Rushwa ya ngono sijawahi kutoa.
Ila uliwahi kupokea?
Nilishawahi kupokea kwa sababu nilishawahi kupokea. Na nilikuwa ile rushwa maana yake nilikuwa nabadilishana na hela. Yaani napewa ngono mimi natoa hela.
Ah, manake ulikuwa unajiuza.
Sio mimi nilikuwa najiuza, maana mimi nilikuwa natoa hela mimi napewa ngono. Sasa maana mimi nilikuwa ndo nanunua.
Ah, kwa manake wewe huwa unanunua makahaba.
Sio makahaba, nilikuwa nanunua ngono. Nilikuwa nanunua ngono, sio makahaba.
Ikitokea saizi kuna shughuli hizi za ukatili wa kijinsia. Ikitokea saizi unarudi kwenu usiku na ikatokea ukabakwa, utachukua hatua gani?
Inategemeana katika kubakwa nimepata nini. Naweza kawa nimebakwa nikawa nimeenjoy vile vile. Kwa hiyo hapo inategemeana. Kwa hiyo kama nitakuwa kama watakuwa hawajaniumiza maana yake nitaenjoy, nitatulia na starehe yangu, ila kama nitakuwa nimeumia maana yake nitaenda kulia kituo cha polisi ili na wao wajue kwamba kubakwa ni kubaya.
Kwa hiyo ikitokea saizi unarudi nyumbani nyakati za usiku ukakamatwa na wanaume wanne ukabakwa, utachukua hatua gani wewe kama mtu wa sanaa?
Sasa hapo inategemeana kama watakuwa wamenibaka,
Nimesema wameshakubaka.
wameshanibaka tayari, maana yake hapo sitakataa matokeo ambayo yatakuwa yametokea. Ila tu sitachukua hatua kubwa ya kusema labda nianze kufanya nini, ila nitajifikiria kwa nini mimi. Lakini mwisho wa siku wanakuwa wamenibaka, basi maisha mengine inabidi yaendelee. Hauwezi ukasema labda kwa sababu amekubaka ukate ile sehemu aliyokubaka, hicho kitu hakiwezekani. Otherwise labda nitafute tu tiba basi.
Kwa hatua utakayoifanya utanyamaza kimya.
Tanyamaza tu kimya kwa sababu mimi ni mwanaume na nikiwa nimebaka kwanza ni aibu. Watu wanaweza kaanza kujiuliza kwamba kwa nini nimebakwa kwanza, nilikuwa nipo katika, nilikuwa nimetegaje mpaka nikabakwa.
Kwa lazima atajiuliza, afu ni usiku labda anaweza kujua mimi changu doa na nini. Kwa hiyo siwezi nikasema.
Okay, ni sawa. So ikitokea saizi ndugu yako umegundua ni kahaba, utafanya fanya vipi?
Nikishagundua ndugu yangu ameshakuwa kahaba, nafikiri sina kitu.
So ikitokea saizi umefuatilia umegundua ndugu yako ameamua kuwa kahaba, amekuwa mjiuzaji, wewe kama wewe utafanya nini kama msanii?
Mimi siwezi kufanya kitu, ila nitamwombea tu apate wateja wengi ambao watampa faida ili aachane na hiyo biashara.
Wewe unaweza kufanya shughuli za kujiuza?
Mimi siwezi nikafanya shughuli za kujiuza kabisa.
Ukitokea una maisha magumu kabisa, mtu akaamua kukusaidia lakini anakutaka kingono, utafanya?
Siwezi ni haiwezi kuwezekana, siwezi nikakubali. Kwa sababu sina mtaji kwanza. Sina mtaji huo kabisa. Sina mtaji huo.
Kuna milioni 30 hapa, Rick Ross anakutaka kingono, utakubali?
Siwezi nikakubali kabisa, siwezi nikakubali. Hata zingekuwepo hela ni nyingi kiasi gani. Kwa sababu kwanza naogopa. Kwa hiyo
Unachoogopa nini? Wewe ni bikira.
mi si ni bikira ndiyo, bado sijawa nimefanyishwa kingono bado.
Na hapo mwanzoni umesema na watoto.
Hapo nilikuwa nafanya, mimi sikuwa nafanyiwa mimi, nilikuwa nafanya mimi.
Aise. So we kwenye sanaa yako ni skendo ipi unaiogopa sana?
Skendo yangu ambayo naiogopa ni watu wanizushie tu labda kwamba hivyo sizai, wanizushie labda wanizushie tu vitu vya uongo uongo ambavyo havipo sahihi.
Kwa hiyo unazaa.
Mimi nazalisha.
Umesema hauzai.
Yaani wanaambia sizalishi.
Una watoto wangapi?
Watoto ninao, wapo wawili.
Wa mama tofauti tofauti.
Mama ni tofauti tofauti.
Na wote hujawaoa.
Hamna hata mmoja nilomuoa.
Una mtoto wa kike hapa.
Mtoto wa kike naye.
Sasa utajisikiaje binti yako saizi akizalishwa na mtu akaachwa hapo hapo?
Sitajisikia vibaya, ila kama tu amezaa nitashukuru tu Mungu kwa sababu anakuwa ametuongeza kidogo.
We ni kijana wa kiume na ni baba kwa saizi. Sasa utajisikiaje ukija kugundua binti yako ana date na mtu mwenye tabia kama za kwako?
Yaani kwenye masuala ya kudeti maana ni hisia. Kwa hiyo hisia mimi siwezi nikahisi chochote, ila atajua mwenyewe hisia zake zinamtumaje. Mimi nitamsihi tu awe makini sababu ni maisha yake. Hivyo.
Okay, sawa. Watu wategemee nini kwenye sanaa yako ambayo umewaandalia hiyo ya vichekesho?
Watu wategemee kufurahi, wategemee kucheka, wategemee kuenjoy na vitu vingi kutoka kwa Aranaizo.
Ni vitu gani hivyo vingi ndo watu wanataka kuvijua?
Ni kwamba sasa hivi nitakuwa nafanya vitu kwa vitendo zaidi, kwa hiyo labda mkiniambia nianze kufanya vitendo maana mnataka sasa hivi nianze kurukaruka hapa. Ila tu ni vitendo zaidi, msubiri tu kwa sababu ni vitu vizuri zaidi vitakuja.
Wewe unafanya ngono we?
Ngono ndio waga nafanya.
Kwa wiki inapita mara ngapi?
Wastani kwa siku ni mara tatu. Inategemeana na muda, lakini nikiwa na muda nafikiri mimi napenda sana. Napenda sana. Kwa hiyo inaweza ikawa kila siku kama nikiwa na muda, ila kama sina muda haiwezi kuzidi. Haiwezi kupitiza zaidi ya mara tatu.
Ni msanii yupi unamtamani sana ungetamani hata kushiriki naye ngono kwa mara moja tu, at least akupe upige pafu?
Gigy Money. Gigy Money tu. Huyo huyo tu mmoja kwanza.
Na msanii yupi hata akiwa anakutaka huwezi kukubali?
Amber Lulu.
Kwa nini?
Sijawahi kumtamani kabisa.
Kwa nini hujawahi kumtamani?
Hajawahi kunivutia tu. Hajawahi kunivutia na wala sijawahi kufikiria kama anaweza akanipa hisia kiasi gani.
Yeye Amber Lulu amesema anakutaka we?
Kwenye ndoto mi huwaga naota kabisa Amber Lulu ananitaka.
Yeye.
Huwaga naota kabisa Amber Lulu ananitaka.
We anakutaka Amber Lulu. Yeye Amber Lulu amesema anataka mtu mweusi kama wewe.
Hiyo ndoto bado sijaota, labda nikiota. Kama nataka mtu mweupe maana yake nitajichubua. Kwa sababu
Utajisikiaje saizi unajiheshimu hivi alafu dem mwenye mwanya akaja kujipendekeza kwako, utadate naye?
mimi siwezi kudate nao kwa sababu nikiwa naye demu mwenye mwanya kwanza unaweza kukuta mimi ndo nakuwa mzuri sasa. Kwa hiyo mimi huwaga sitakagi mademu wenye mwanya kiukweli kabisa huwaga sitaki.
Waga sitaki kweli mademu wenye mwanya no.
Unamchukuliaje? Una nini cha kumwambia binti anaye date na mtu ambaye anaongea kiasala asala, yani amekaa hajakaa ki strong strong?
Binti kwamba nimshauri au nimwambie afanyaje?
Una nini cha kumwambia?
Namwambia aendelee tu kudate, akimpa penzi zuri atakuwa strong. Akimpa tu penzi zuri, yani akiona siku moja amekuwa strong, yani hajakaa kiasara tena, maana amempa penzi zuri. Kwa hiyo aongeze tu ufanisi wa kumpa penzi, atakuwa strong.
We penzi zuri kwako likoje? Lina vitu gani?
Penzi zuri ni lile ambalo mimi nalizika. Yaani napata penzi kweli. Unajua unaweza kuwa kwenye mapenzi lakini maneno yakawa mengi zaidi kuliko mapenzi yenyewe. Yaani mtu unamuita mpenzi lakini hakupi penzi. Unamuita tu mpenzi afu mnapiga tu story. Kwa hiyo mimi huwaga napenda mpenzi anayenipa penzi. Ndio penzi langu zuri.
Kwa upendi maneno.
Sipendi maneno kwa sababu mapenzi kwani maneno, mapenzi sio maneno. Tungekuwa ndio tungekuwa tunalalaga tu siku peke yetu, mapenzi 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 mpaka usingizi unakuja hivyo, lakini mapenzi ni sex. Kwa hiyo siwezi kuwa na mtu ambaye ana maneno tu bila kunipa penzi, siwezi. Huyu ataungana labda na wewe wenzao wenye mianya huko basi.
Waambie watu pale neno la mwisho kuhusu nani sanaa yako na kitu chochote unachoona we cha muhimu cha kuwaambia, na uwaambie sasa na peji gani unapatikana.
Asanteni sana pia kwa kunisikiliza na kwa kila kitu ambacho mmekuwa care na mimi sahihi. Mimi ninaitwa Aranaizo.
Umeshajitambulisha mwanzoni, sema vitu vya msingi.
Yes. Nafanya comedian.
Umeshasema mwanzoni, sema neno la mwisho. Kama una bora useme una neno la zungumza neno la mwisho. Wewe umeulizwa mwanzoni unafanya nini ukasema sema vitu vya mwisho.
Ndio, yes. Naomba tusubiri vitu ambavyo vina matumaini, nitafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo naomba tuwe na matumaini.
Vikubwa gani? Nyosha tu maelezo, nitafanya hiki na hiki. Sio tena unaanza kusema watu wasubiri vitu vikubwa. Sema vitu gani watu wajue, sio tena unajishaua shaua. Nyosha, watu wanakaa hapo wana MB zao, tena wewe unasema vitu vikubwa.
Nitawachekesha, nitakuja niwatekenye, nitakuja niwapige pige, nitakuja niwapigie makofi. Asanteni sana.
Kwa hiyo umemaliza.
Sijamaliza bado.
Sasa si uongee muda wote huo, manake dakika zinaenda, ongea.
Sijamaliza bado. Nashukuru sana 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 sana. Naomba mkae na mimi muda wote, msinitenge hata siku moja, hata siku mkinisikia tena sizai.
Wao wamesema wanakutenga.
Kwa wale wenye mwanya jamani nawapenda, nilikuwa nawatania tu kiukweli, mimi nawapenda sana watu wenye mwanya, nawapenda vibaya mno. Nilikuwa nawatania tu.
Kwa hiyo tumesema hivi, zungumza neno la mwisho kwa mashabiki zako wakuelewe. Sasa unaonekana unajikanyaga kanyaga.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Nawapenda sana.
Haya, sawa. So ndugu zanguni, kama mlivyosikia, anaitwa Aranaizo, yuko kwenye hizo peji zake za TikTok, Instagram, ni mchekeshaji. Unaweza ukamfuatilia huko, na pia usikose kutazama vipindi vingine vya Meet with Hakika Ruben hapa hapa kwenye chaneli yangu. Unaweza ukasubscribe pia chaneli ya Vipaji TV kwa ajili ya muendelezo wa vipindi vingine zaidi. Mimi nitakuwa pamoja na wewe na marekebisho ambayo mlikuwa mnayasema kwenye vipindi vingine, nafikiri tutayafanyia kazi zaidi.